Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio amebeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajiuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na hasa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona baadhi ya miujiza ya dua za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwemo dua aliyoiomba ikapelekea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aingie katika Uislamu. Vile vile An-Nabighatu al-Ja'di radhiyallahu anhu kaombiwa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka anakufa akiwa na miaka 120, meno yake yamekamilika. Vile vile ndugu zangu katika imani, dua ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimwombea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwombea dua Abdullah ibn Abbas, akasema ya kwamba Allahumma faqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu mjalie awe na ilmu, ilmu ya sheria, ilmu ya fiqh ndani ya dini. Wa'allimuhu ta'wil, Mwenyezi Mungu mjalie awe ni mtaalamu wa Qur'ani, mtaalamu wa kutafsiri Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, Allahu Akbar. Angalia muujiza wa hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amekuwa ni mithali, amekuwa ni nyota katika tafsiri ya Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, kila tafsiri utayoangalia ni lazima utamkuta Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Soma aya ndani ya Qur'ani, angalia tafsiri ya ile aya, utakuta Ibn Abbas amesema kadha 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 kadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza wa ile dua ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia tafsiri At-Tabari, ukiangalia tafsiri ya Qurtubi, ukimwangalia Ibn Kathiri, ukimwangalia Al-Imamu Shaukani katika Fathul Qadir, ukimwangalia Al-Imamu Al-Alusi katika Ruhul Maani, ukimwangalia Sheikh Saadi katika tafsir Taisir Kalam al-Mannan fi tafsir Taisir Kalam al-Mannan ya Saadi rahimahullah, Taisir Kalam al-Mannan fi tafsiri Kalam ar-Rahman. Yani tafsiri yoyote ile, tafsiri ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, utamkuta Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule muujiza wa dua ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipoombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni bahar, Ndio wanachuoni wanamuita ni bahrul umma, yani yeye ni bahari. Unajua bahari ina kina kirefu, basi ndio Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ana ilmu kubwa. Ndugu zangu katika imani, hii yote imesababishwa na nini? Ni kwa sababu ya ile dua aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikutosha tu hapo kuombewa dua, halafu Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akakaa tu kitako, hasomi, afanye nini? Hapana, hakufanya hivyo. Alikuwa anaenda anatafuta ilmu. Ndugu zangu katika imani, anatafuta ilmu, anaenda anakaa katika milango ya maswahaba radhiallahu anhum. Anakaa Abdullah ibn Abbas nje, amekaa tena chini mpaka sahaba anatoka, anafungua mlango, anamkuta Ibn Ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuko pale. Anamwambia, kwa sababu gani ya kugonga mlango? Mimi nina haki. Sahaba anasema, wewe ni mtoto wa Mtume, wewe mtoto wa ndugu yake Mtume, wewe una haki ya kugonga mlango, mimi nitoke muda wote, saa yoyote. Lakini Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu akasema, hapana, ilmu haipatikani katika hii njia. Ilmu, mtu anayetaka ilmu ni lazima awe mdhalili, ni lazima awe mnyonge, ni lazima awe na heshima, ni lazima awe na adabu. Ndio inatakiwa wanafunzi wajifundishe namna ya kutafuta ilmu. Ndio kuna kitabu ambacho inatakiwa wanafunzi wakinunue na wakisome, Huliyatu Talibu Ilmu. Yani yule mtafutaji wa ilmu inatakiwa awe na sifa gani? Na uangalie sherehe yake aliyotafsiri Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, sharh Huliyatu Talibu Ilmu. Namna gani mwanafunzi nitakiwa uwe, adabu ambazo nitakiwa mwanafunzi asifike nazo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika ilmu. Ndugu zangu katika imani, mwanafunzi awe na adabu, awe na adabu na shekhe wake, awe na adabu na mwalimu wake, adabu katika kuuliza maswali, adabu katika kumtembelea shekhe, adabu wakati wa kusoma mbele ya shekhe. Sio mwanafunzi hauna adabu, unauliza swali la ajabu ajabu mbele ya shekhe, haumheshimu shekhe, haujui wakati gani unatakiwa ndio ukamtembelee shekhe. Takiwa watu wajifundishe alilmu bitaallum. Elimu inatakiwa mtu ajifundishe na kuwafuata wale wataalamu wakupe zile njia. Ndugu zangu katika imani, ndivyo alivyokuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mpaka akawa ni nyota, anapigiwa mfano. Ndugu zangu katika imani, angalia zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya Abdullahi kupata ule muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ili awe mtaalamu wa kutafsiri Qur'ani, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amekaa pamoja na watu, yeye ndio kiongozi, amekaa pamoja na watu walioshiriki katika vita vya Badri. Ndugu zangu katika imani, masahaba wakubwa wakubwa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akasoma surati An-Nasr, akasoma idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anawauliza masahaba, hii aya maana yake ni nini? Maana hii aya ni nini? Maana hii sura? Kila sahaba, kila mmoja anatoa, anasema hii na maana yake ni hivi, mwingine anasema hii inakusudia hivi, mwingine anasema inakusudia hivi. Katika hilo kundi, ndugu zangu katika imani, alikuwemo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na Abdullah kipindi hicho alikuwa ni mtoto mdogo, mpaka ikafikia masahaba radhiallahu anhum likawaingia katika nafsi zao Wakamwambia Umar ibn al-Khattab, mbona katika vikao vyetu unamleta huyu Abdullah ibn Abbas na sisi tuko na watoto kama yeye? Ikabidi waulize hii sura maana yake nini. Ikabidi baada ya kuwauliza akamuuliza na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba hii sura inakusudia nini hii idha jaa nasrullahi wal fathu. Je, walivyosema hawa ni sahihi? Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema hapana ya Amira al-Mu'minin, sio makusudio. Makusudio yake ni nini? Anasema hii sura inazungumzia kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapewa taarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kifo chake kipo karibu. Allahu Akbar. Masahaba sasa vichwa vikafunguka. Vichwa vikafunguka. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndio akawaambia masahaba ya kwamba ndio maana huwa ninapenda Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma nimlete katika haya majlis, katika hivi vikao, kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, ni ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia dini sasa imeshakamilika. Baada ya dini kukamilika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hana tena kazi duniani. Ile jambo ambalo Mwenyezi Mungu alimpa alifikishe kwa watu limeshakamilika. Sasa Mtume ana kazi gani? Hamna. Kinachobaki ni Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume ya kwamba ajiandae sasa na safari ya kuelekea akhera. Na watu wameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Masahaba radhiallahu anhum wakafunguka vichwa, ndugu zangu katika imani, kutokana na tafsiri ambayo aliitoa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Kwa hiyo ule muujiza wa dua aliyoombewa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akawa ni mkubwa sana, ndugu zangu katika imani. Vile vile Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimfanyia Abdullah ibn Jaafar radhiallahu anhuma muujiza wa dua, akamwombea bilbaraka, akamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki fi safaqati yamini, katika kitanga chake hiki. Abdullah ibn Jaafar radhiallahu anhuma alikuwa hanunui kitu, akinunua kitu, akiuza kile kitu anapata faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, istoshi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu arda ameombewa dua na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo kwa kweli muujiza wake ulikuwa ni mkubwa, muujiza ambao aliyoufanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Muujiza wa dua ulikuwa ni mkubwa sana, ndugu zangu katika imani. Ni muujiza gani? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba wakati wa joto Ali asiye anasikia joto, wakati wa baridi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu asiye anasikia baridi. Allahu akbar. Angalia huu muujiza. Wanasema masahaba radhiallahu anhu, wakati wa joto kali Ali bin Abi Talib anavaa makoti, anavaa zile nguo za baridi zile. Unajua wakati wa baridi mtu anavaa nguo nyingi, anavaa makoti, anavaa manini, majaketi. Sasa Ali wakati wa baridi anavaa nguo nyepesi, wakati wa joto kali anavaa nguo nzito nzito. Sababu gani? Yeye hasikii chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Kwa hiyo Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ye alikuwa hafikwi na joto wala na baridi. Allahu akbar. Havimfiki. Wakati wa joto hasikii joto, wakati wa baridi hasikii baridi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni wengi ambao waliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile dua ikaleta muujiza mkubwa miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akiwemo Tufail ibn Amru radhiyallahu anhu warda. Tufail baada ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuslim, ndugu zangu katika imani, akaslim, akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini watu wake, Tufail alikuwa ni kiongozi, watu wake walikuwa bado si Waislamu. Akamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ampe aya, ampe muujiza, ili akifika kule kwa watu wake awe na kitu ambacho kitakuwa ni tofauti. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia dua, akasema Allahumma nawwir lahu fasataha lahu nurun baina ainaihi. Tufail radhiallahu anhu wa arda, baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatoka kwa Mtume, nuru inatoka katika macho yake, macho yake yanawaka kama tochi hivi, au sehemu ya giza, unajua ile nuru ile, mfano paka, sehemu ya giza, paka akiwa yupo alafu akiwa ametoa macho, unaona nuru ya macho ya paka. Sasa macho ya Tufaili radhiallahu anhu yalikuwa yanawaka, yanatoa nuru. Tufaili akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huu muujiza huyu, wanaweza akasema mimi ni mchawi. La ilaha illa Allah. Akamwambia, ya Allah, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu anibadilishie. Ndugu zangu katika imani, Tufaili akaombewa dua nyingine na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fimbo. Fimbo aliyokuwa nayo akitembea usiku, nuru inatoka katika fimbo, inawaka kama tochi vile, anaona usiku. Allahu akbar. Angalia muujiza wa dua za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru, tochi linatoa mwanga. Ndugu zangu katika imani, hii vile vile ni aina ya miujiza ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya dua, ndugu zangu katika imani, ambayo ilifanyika katika zama za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomuona bwana mmoja anakula, lakini anakula kwa mkono wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ndugu yangu, usitumie huyu mkono wa kushoto, tumia mkono wa kulia, tumia mkono huyu ndio utumie kula. Yule jamaa, ndugu zangu katika imani, akaingiliwa na kibri, akasema hapana, mimi siwezi bwana kutumia mkono wa kulia bwana, mimi natumia huyu mkono wa kushoto, nimeshazoea nini. Angalia, anakataa sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kipi kilichotokea ndugu zangu katika imani?
Kipi kilichotokea baada ya mtu kukataa mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wanasema masahaba radhiallahu anhum, huyu jamaa hakuweza tena kunyanyua mkono wake kuuweka mdomoni. Yesu amekataa kutumia mkono wa kulia kwa ajili ya kibri, na alikuwa anakula na mkono wa kushoto. Sasa hata huyu wa kushoto akawa tena hawezi kuutumia, ukawa sasa umepooza, umeingiliwa na kiharusi, hauna tena kazi, umekuwa ni mashlul. Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani? Kwa dua, kwa muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Muislamu unapokuwa unataka kula, basi kula kwa kutumia mkono wa kulia. Unapotaka kunywa, kunywa kwa kutumia mkono wa kulia. Unapotaka kuchukua kitu, umepewa kitu, pokea na mkono wa kulia. Unapotaka kutoa kitu, toa kwa mkono wa kulia. Haya ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu ndugu zangu katika imani. Wanasema kwa sababu sheitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa kutumia mkono wa kushoto. Sheitani akimpa mtu kitu anampa kwa mkono wa kushoto. Sheitani akipokea kitu anapokea kwa mkono wa kushoto. Sasa Muislamu inatakiwa umukhalifu sheitani ndugu zangu katika imani, umukhalifu sheitani. Lakini angalia ndugu zangu katika imani, wakati wa kula namna tunavyofanya. Waislamu tunakula chakula kimeandaliwa, tunakula maharagi na viazi, tunakula maharagi na ndizi, tunakula wali nyama. Muislamu ima yule mtu ambaye anakula kwa mkono au anakula kwa kijiko. Mtu anakula ikiwa ni kwa mkono, anakula na mkono wa kulia, halafu pakiwa chai pembeni, chai anakunywa na mkono wa kushoto. Ni makosa haya ndugu zangu katika imani. Hata ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wa kufuturu ndugu zangu katika imani, mtu anakula futari na mkono wa kulia, halafu chai anakunywa na mkono wa kushoto, au kikombe cha uji anakunywa na mkono wa kushoto, au maji, glasi ya maji Muislamu anakunywa na mkono wa kushoto, au juisi au maziwa anakunywa na mkono wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, haya ni makosa, ni makosa haya ndugu zangu katika imani. Inatakiwa tuwe tunakumbushana. Unapopoona baba, mama, ndugu yako, mke wako anakula na mkono wa kulia alafu na anakunywa na mkono wa kushoto, unamwambia hapana, usitumie huu mkono, huyu haufai. Na vile vile wazazi, ndugu zangu katika imani, inatakiwa wakati wa kula mwe mnakula pamoja na watoto zenu wadogo. Ili nini? Ili mzazi uwe unaangalia makosa ambayo yanafanyika pale kwenye sahani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wadogo wanakula ovyo. Mtoto mdogo wengi unakuta mtu hali mbele yake, mara atakula katikati, mara atakula kwa mwenzake, mara ataleta mkono huku. Sasa wewe baba unapoona ile hali, unamuelekeza mtoto, unampa mafunzo. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Amru, hadithi ya Salama radhiallahu anhu, alikuwa ni mtoto mdogo anakula pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ummu Salama Ummul Mu'minin radhiallahu anha. Anasema ya kwamba nilikuwa mtoto, kuntu ghulaman fi hijri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mtoto mdogo, nimelelewa katika nyumba ya Mtume Muhammad, katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ananibeba. Siku moja nilikuwa nakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amru anaelezea Salama, wakanat yadi tatish, mkono wangu ulikuwa hautulii, mara nakula hapa, mara naweka mkono huku, mara nachukua hivi, mara nakula katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, ya ghulam, Ya ghulam, ewe kijana, samillah, sema bismillah. Wakati wa kula mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ule kwa mkono wako wa kulia. Unajua kuna watoto wengine anakula hivi, yani anakula na mikono miwili. Kula kwa mkono wako wa kulia, anza kumtaja Mwenyezi Mungu na ule kwa mkono wako wa kulia, na vile vile wakul mimma yalika, na ule mbele yako hapa. Haya ni mafunzo ambayo Salama radhiallahu anhu aliyapata kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mzazi. Sasa wewe baba, ikiwa wewe kila siku unakula peke yako tu, sasa hawa watoto wadogo watajua wapi namna ya kula ikiwa watoto wadogo wana sahani lao? Ndugu zangu katika imani, ikiwa hao watoto wadogo wana sahani, masahani yao ndio wanakula, wanalia huko ni wenyewe tu. Watoto wadogo masahani yao, watoto wakubwa chakula chao, wanawake chakula chao, wakina wazazi chakula chao, wakina baba. Sasa hao watoto adabu za kula watafundishwa na wakina nani? Ndugu zangu katika imani, unakula na mtoto wako, akiwa ni wa kike ni wa kiume, wakiwa ni wawili, wakiwa ni watatu, mnakula pamoja. Unanawa na wenyewe unawaambia wanawe. Bado ameshanawa, unawambia kabla ya kula kuna dua inatakiwa isemwe. Mnaijua? Hapana baba. Dua gani? Semeni bismillah. Hii ni dua ya nini? Hii ni dua ya kuanza kula. Kwa hiyo mtoto bado ni mdogo, analelewa katika haya malezi ya kwamba dua ya kula ni bismillah, hawezi akaisahau mpaka anaondoka duniani. Na vile unawaambia kwamba inatakiwa Muislamu wakati wa kula awe anakula mbele yake, na wakati wa kula asiwe na mtizama mwenzake hivi anavyomeza tonge nini, hapana. Awe anakula mbele yake, na wewe anakata matonge madogo madogo, asiwe anakupiga matonge makubwa makubwa. Hizi ni adabu ambazo inatakiwa wazazi, ndugu zangu katika imani, wafundishe watoto kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe leo kwani Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.